We hope and pray that government will listen to youth and youth will listen to government.
Akizungumza katika kaunti ya Murang'a wakati wa sherehe za siku ya elimu ya Katoliki, Megen alikemea uharibifu na uporaji uliojitokeza wakati wa maandamano ya hivi karibuni nchini.
Peace is the work of justice. Justice is basically about respecting the rights and the dignity of the human being. So we try to work for that, especially also as a church. We believe strongly that each human being is made in the image of God.
Aliwakumbusha Wakenya kwamba ingawa katiba inalinda maandamano ya amani, haijampa mtu yeyote haki ya kuharibu mali au kuleta fujo.
There is a right to protest, but there is no right to damage property. There is no right to looting. There is no right to violence. So therefore, I would call upon the youth, use that right of protest, but use it with care and prudence. The more one gets violent, the more problems you're causing also for yourself.
Ni wito ambao viongozi wa kidini wanaendelea kushinikiza uwiano na kuitaka serikali kutatua shida zinazoikumba nchi. Lea Luvuno, K24 Mashinani.